Jamaa akaanza kupiga hatua kwenda mbele na asijue kama hapo alipokuwapo huyo mwendawazimu yupo hapo hapo, na yule kichaa yeye akawa anaendelea kuchezea Biblia hiyo na asijue umuhimu wake. Alipofungua hiyo Biblia, mara nguvu zikatoka kwenye hiyo Biblia na kumpiga usoni, binti huyo akazimia. Baada ya muda mfupi, binti huyo chizi akawa ameamka na kuanza kujishangaa jinsi alivyovaa na amefikaje hapo. Kuangalia pembeni, akaiona Biblia yake na akaiokota, akijua pengine hii ndiyo imesababisha yeye kupona kabisa. Upande wa pili, Gideoni haelewi kabisa, anaendelea kumtafuta mwendawazimu ili apate Biblia yake. Yaani jamaa haelewi kabisa, ikabidi haanze kumwomba Mungu tu amsaidie, tafadhali saidie kumpata yule mtu mwendawazimu. Jamaa alipomaliza kuomba, kugeuka pembeni akamwona mwendawazimu na jamaa akajua si ndio huyu sasa masikini, bila kujua kumbe yule mwendawazimu aliyeichukua Biblia tayari amekwisha kupona na huyu ni mwingine kabisa, si yeye. Jamaa akafurahi na kusema huyo ndiye yule mwanamke mwendawazimu, ni yeye. Jamaa alipopiga hatua kwenda kumfuata akakuta kumbe huyu mwendawazimu ni jamaa tu na si yule binti, na hapo jamaa likaanza kumkimbiza Gideoni. Upande wa pili kwa haya mashitani tunaona jamaa mmoja akiwa anaongea na huyu mwanamama, bibi yangu mdogo, hivi ndivyo tulivyopata hadi sasa, lakini watu wangu bado wako mitaani wakitafuta zaidi. Mwanamama huyu akaanza kuangalia haya mabegi na kuambia, haya mabegi yani yamejaa Biblia nyeusi tu kutoka mitaani. Mwanamama huyu akaanza kufanya manyanga yake na kumwambia huyu jamaa, lakini Biblia ya nguvu haipo hapa. Mwanamama huyu akaamua kufanya manyanga yake ili aone Biblia nyeusi wanayoitafuta ni nani anayo, na kwenye chungu hiki ikaonyesha Biblia ipo kwa yule binti aliyekuwa kichaa. Na mchawi huyu akamwambia kijana wake, Biblia ya nguvu iko mikononi mwa mtu asiye sahihi. Ongeza marupurupu ya watu, uwape askari wako motisha zaidi. Hakikisha hurudi hapa bila ile Biblia halisi. Lakini upande wa pili huku tunamuona huyu binti aliyoponywa ukichaa kupitia hii Biblia akiwa amependeza kweli na anatembea tu mtaani akiwa ameshikilia Biblia hiyo huku akiitizama tu, na akaanza kujisemea huku akisema, bado sielewi kilichotokea. Inawezekana hii Biblia ndiyo imeniponya kwa sababu bado nakumbuka nguvu ya ajabu niliyoihisi nilipoifungua. Binti akaifungua Biblia hiyo na kuitoa picha iliyokuwa ndani yake na akaanza kuitazama huku akisema, huyu lazima hawe mmiliki wa hii Biblia, nahitaji kumpata ili niweze kumuuliza maswali. Binti akaamua kuingia kwenye jukumu hili mwenyewe, kuanza kumtafuta kijana aliyepo kwenye picha ambaye ndiye aliyekuwa akitafutwa na Gideoni ili apewe Biblia hiyo. Binti akaenda kumuuliza huyu dada, lakini binti akawa hamjui mtu huyo na akamwambia aende akaulize huko mbele. Binti akafika sehemu hii na kuulizia kwa wasajili wa laini, lakini na hapo akaambiwa hawamfahamu. Binti akauliza huku na kule, lakini kote majibu yakawa ni yale yale kwamba hawamjui huyo mtu anayemtafuta. Najua kuna kitu ambacho unajifunza kwenye movie hii na utapata movie kali kama hizi kutoka kwa Madoshi James. Basi endelea kusubscribe kama bado haujasubscribe. Jina langu ninaitwa Madoshi James. Karibu tuendelee. Na pembeni hapa kulikuwa na kipofu anayeombaomba barabarani ili apate pesa, na binti alipofika hapa akamwona kipofu huyu anayeombaomba. Binti akaona kama mimi nilikuwa kichaa nimepona kupitia hii Biblia, maana yake hii Biblia ina nguvu. Binti akaamua kupiga hatua kumfuata kipofu huyo ili akamsaidie. Alipomfikia akaamua kumsalimia huyo kipofu na kujitambulisha, habari za mchana. Jamaa akaitikia, nzuri, samahani, mimi naitwa Jemima, naweza kukusaidia? Jamaa akawa anasema ndiyo, naomba pesa tu. Jemima akamwambia sawa, nitakupa pesa, lakini nakupa hiki kitabu ukifungue kwanza, alafu baada ya hapo mimi nitakupa pesa. Yule mzee akasema sawa, hamna shida. Jemima akampa hiyo Biblia na yule mzee akaifunua ile Biblia. Alipoifungua tu zile nguvu kama mwanga zikatoka na kumpiga usoni. Mzee akaanza kupiga makelele akilia. Wakati huo binti Jemima anamtazama tu. Mara yule mzee alipofunua macho yake akashangaa, anaona. Mzee akaanza kusema naweza kuona, naona kabisa. Mzee akaanza kufurahi, naona, naona. Mzee akaamua kupiga mbio huku akipiga makelele, naona, naona. Binti akabaki anashangaa tu, inawezekanaje mzee huyu ameweza kuona kupitia hii Biblia? Basi bana, upande wa pili tunamwona huyu jamaa akiwa amewakusanya hapa mama ntilie na kuanza kujitambulisha kwao huku akiwapa hii kazi nao. Mimi ni Hyena kutoka Hmen. Hmen sasa wanatoa shilingi 300,000 kwa kila Biblia.
Nyeusi watakayoipata. Ninarudia, shilingi 300,000 kwa kila Biblia nyeusi. Mabinti hawa wakaanza kushangaa, unasema shilingi 300,000 kwa Biblia moja? Jamaa likasema ndiyo. Mabinti hawa wakamwambia jamaa, rudi kesho tutakupatia. Jamaa akawaambia, kadri utakavyopata Biblia nyingi nyeusi ndivyo utakavyolipwa 300,000 kwa kila moja. Wakafurahi sana hawa mabinti baada ya kuona ni kama wamepata mchongo. Basi bana, upande wa pili tunamuona jamaa mmoja akiwa anahubiri injili hapa, kashika zake Biblia nyeusi mkononi. Lakini kuna huyu jamaa kutoka kwenye kundi hilo linalotafuta Biblia nyeusi likawa limepita hapo na kumuona jamaa huyu anayehubiri injili. Jamaa akaamua kumsalimia. Ninakusalimu, lazima niseme wewe ni mzuri sana katika unachokifanya, ni kama umekuwa ukifanya hivi kwa miaka mingi. Mtumishi kuona anasifiwa akaitikia tu asante sana. Jamaa likaendelea kujitambulisha, mimi ni Hyper kutoka Hman na nina dili ningependa kukupa. Mtumishi akauliza, dili? Ndiyo, dili rahisi sana, ni 300,000 taslim, nitakupa bure kwa sharti dogo tu. Nitakupa 300,000 kwa sharti kwamba unipe hii Biblia yako nyeusi. Mtumishi si akaona hili ni dili kabisa, yaani Biblia ya shilingi 25,000 yeye auze kwa shilingi 300,000 tu. Mtumishi akauliza, hii Biblia tu? Jamaa likamwambia ndiyo, hiyo tu. Kama nitakupa Biblia utanipa 300,000? Jamaa, ndiyo, na nina pesa taslim. Subiri, kuna kitu hunielezi, ni kwa ajili ya kunipa Biblia tu? Jamaa likamwambia hakuna kingine, ikifika mikononi nitakupa pesa. Sawa, naweza kupata Biblia nyingine, basi chukua. Mtumishi si akaona tayari bwana kashapata dili, akaamua kuiuza Biblia yake kwa shilingi 300,000. Mtumishi akadata baada ya kuona dili, nipe namba yako tafadhali, nataka nikupigie simu. Jamaa likampa namba na kumwambia nitarajie simu yako kabla ya jioni, lakini kumbuka ni 300,000 kwa kila Biblia moja. Mtumishi akaanza kujisemea tu, e Mungu, hivi ndivyo unavyobariki wanao, asante Bwana, acha nitafute Biblia hizo haraka. Yaani nakwambia mbele ya pesa mtumishi injili inaishia hapa hapa, na kuamua kufungasha virigo vyake ili aweze kuondoka arudi zake nyumbani tu. Upande wa pili tunamuona huyu mjomba hapa akiwa anatembea hapa, na mbele yake anakutana na mtoto wa kike Jemima. Halo, unaendeleaje? Jina langu naitwa Hyper kutoka Hman. Jemima akaitikia Jima. Jamaa likafurahi kweli kweli, jina zuri. Oh, naona unaelekea kanisani. Kama nilivyosema mimi naitwa Hman. Jemima akamuuliza, Hman ndio nini hicho? Jamaa likaanza kucheka na kusema, ha, unamaanisha hujui Hman? Hman ni familia kubwa inayopenda kusaidiana na kusaidia watu. Kwa sasa tunatoa misaada ya kifedha kupunguza ugumu wa maisha. Jemima akauliza, kweli? Jamaa likaitikia, ndiyo, chukua hii 100,000 ni yako, ninachohitaji tu ni Biblia nyeusi. Jemima akaikataa hiyo 100,000 na kuirudisha kwa jamaa na kumwambia, samahani, Biblia sio yangu, unaweza kununua Biblia nyingine, lazima nirudishe kwa mwenyewe. Jamaa likamwambia Jemima, sawa, relaxi relaxi, ninaongeza, hii ni 200,000. Binti Jemima akaendelea kukataa na kusema bado sivutiwi. Binti akawa anaondoka, lakini jamaa likamvuta mkono na kumwambia, sawa basi, 300,000 kwa Biblia. Binti si anajua umuhimu wa hiyo Biblia, akamwambia hapana, sihitaji. Jemima akaamua kuondoka huku akitembea haraka haraka, maana Biblia hii kwake ilichomfanya ni zaidi ya hiyo 300,000, alafu aje aiuze kizembe kizembe hivyo tu, lazima aifikishe kwa mwenye nayo. Upande wa pili tunamuona Gideoni akiwa amekaa anawaza, ni kama ameshindwa kufanya kazi aliyopewa na masta wake. Jamaa akawa anamuomba Mungu tu huku analia, E Mungu, tafadhali nisaidie, sitaki kumwangusha bwana wangu, niliahidi kuilinda Biblia hii kwa uhai wangu. Alipokuwa akiendelea kuomba, mara akamuona yule binti akipita hapa, na jamaa akawa ni kama kamjua ndiye yule aliyekuwa kichaa. Jamaa ikabidi amfuate binti na kumwambia, samahani, Biblia ulionayo inaonekana kama yangu, ndani yake kuna picha mwanamke kichaa alininyang'anya siku chache zilizopita. Binti kusikia mwanamke kichaa alininyang'anya, akashituka na kuitoa hiyo picha kwenye Biblia. Je, hii ndiyo picha? Jamaa kuiona picha hiyo akapiga magoti na kuanza kumwomba Mungu akisema, Yesu Mungu, wewe ni mwaminifu, asante sana. Binti alipoona hivyo akahakikisha kuwa huyu jamaa ndiye mwenye hiyo Biblia, na hapo akamwambia Gideoni, mimi ndiye yule mwanamke Nilipopata Biblia hiyo nguvu iliniponya, nilitumia pia kwa kipofu na akaona. Jamaa kusikia hivyo akawa haamini kabisa kama Biblia yake ndiyo imetenda hayo, akawa anamtukuza Mungu tu. Yule binti akamwambia jamaa, wokovu umefika Azamu, naona hii nguvu iwafikie watu wa Azamu, maana wanahitaji sana. Jamaa akamwambia binti, usijali, leo leo watu wa Azamu wataondolewa kwenye hili giza, leo ni siku watakaopokea uponyaji kwa jina la Yesu. Binti yeye akawa anaitikia tu amina. Jamaa akamwambia, nataka nikuulize kitu cha muhimu sana. Binti akauliza, ni kipi hicho? Jamaa akamuuliza binti, je, umempa Yesu maisha yako? Binti akasema hapana. Jamaa akamwambia, njia pekee unayotakiwa kufanya ni kumpa Yesu maisha yako. Je, upo tayari kumpa Yesu maisha yako? Binti akaitikia, ndiyo saa, nipo tayari. Jamaa akamwambia binti, sawa kabisa, nipe Biblia hapa, nataka tuombe pamoja, leta mikono yako hapa. Basi bana, jamaa akamsalisha binti sala ya toba na binti akawa amempokea Yesu. Upande wa pili tunaliona jamaa moja likiwa linatembea na pembeni likaona kikundi cha watu wakiwa wanazozana, na kumbe alikuwa ni yule mzee kipofu akiwa anabishana na watu, anawaeleza jinsi alivyoona. Jamaa anasema, ninaona mwanamke alinipa Biblia, nilipoifungua macho yangu yakaona ni Biblia nyeusi. Jamaa kusikia taarifa hizo likawa limewakusanya vijana wake na kuambia juu ya taarifa hizi, na jamaa ikawaambia vijana, imebainika kwamba kuna mtu anatumia Biblia nyeusi kuponya watu. Jamaa lilipokuwa likiwaeleza huyu jamaa ambaye alimshawishi yule binti kupata Biblia na akaikosa, akamwambia bosi wake, kuna mwanamke niliyompa ofa mpaka 300,000, lakini alikataa, akasema lazima afikishe hiyo Biblia kwa bwana wake. Mi nadhani lazima tumtafute huyo binti. Jamaa likawaambia vijana wake, sawa, kuanzia sasa wanawake ndiyo shabaha yetu kuu, ongeza ofa kwa 300%. Hakuna mwanamke mwenye Biblia nyeusi atakayetoroka, wakikataa tumieni nguvu. Upande wa pili tunamuona jamaa yetu Gideon akiwa anatembea na kwenda kutoa hela kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Wakati huo kuna majamaa hapa wakiwa wanacheza pool table, mara wakamwona bidada mmoja mrembo anayetembea kwa maringo kweli kweli. Huyu Big akawa amevutiwa naye, akasema hoa, ngoja nikajaribu kurusha nyavu kwa binti mrembo hapo. Jamaa likaenda, halo msichana mzuri. Wakati huo jamaa anaongea na mtoto wa kike, mara Gideoni akamwona huyo jamaa na akashituka, ha, huyu si ndio Samson ninayemtafuta? Wakati huo jamaa anaendelea kurusha nyavu kwa binti, unatakiwa uwe Canada au Italy. Anyway, mimi naitwa Sam. Binti naye akaitikia, mimi ni Michel. Sam akamwambia mtoto wa kike, tunaweza kutoka jioni. Wakati huo huo Gideon akaamua kumfuata Sam. Alipomkaribia akamwita Samson, akamuuliza Gideoni, wewe ni nani? Gideoni akamwonyesha picha ya Samson kumwambia, nimekuwa nikikutafuta kila mahali, hii ni picha ya baba yako alinipa. Binti akaona kama haelewi, ni kama analetewa habari nyeusi, akaamua kuondoka na Samson akaamua kumfuata mtoto wa kike, lakini binti akawa amepaniki, hataki tena kumsikiliza Sam. Sam akamfuata Gideon na kuanza kumlaumu, kamvurugia mtego wake na anamuuliza, nani kakutuma wewe? Mimi sina baba. Jamaa akawa anamkana baba yake. Baba gani? Mtu aliyejali kanisa kuliko familia. Lakini Gideoni akamwambia Samson, nimekwambia mimi ni mtumishi wa baba yako na nimepewa hii zawadi nikuletee. Samson akamwambia Gideon, subiri, hii ndiyo zawadi uliopewa kuniletea, Biblia? Unamaanisha hiyo Biblia uliopewa mkononi ndiyo baba yangu amekupa uniletee? Jamaa akasema ndiyo. Samson akawa anaendelea kujilaumu tu na kusema, baba za watu wanaacha magari na ardhi, ile huyu baba yangu ameniachia Biblia tu. Jamaa Gideon akamwambia Samson, lakini nilimwambia master wangu kuwa nitailinda hii Biblia na nitakutafuta mpaka nikupate. Hii Biblia ni ya muhimu sana, tafadhali chukua, maana ni ya muhimu sana. Gideon akawa anamshauri sana jamaa, lakini kumbuka, sio kila kinachong'aa ni dhahabu na sio kila dhahabu hung'aa. Mwisho wa siku jamaa akaamua kuichukua ile Biblia japo kwa shingo upande. Nitaichukua, lakini ukimwona baba yangu mwambie ameshindwa. Jamaa Gideon akafurahi na kumshukuru Mungu kwa kukamilisha kazi yake ya kumpata Samson. Mungu, nimempata. Samson akaichukua ile Biblia na rafiki yake akawa anamtania na kumwambia, naona umekaribia kuwa mchungaji. Lakini Samson akamuuliza rafiki yake, zawadi kubwa uliyowahi kuipata kutoka kwa baba yako ni ipi? Baba yangu alinipa kiwanja cha ardhi. Uliuza, pesa zikaishia wapi? Tukirudi upande wa pili, habari za mchana nyote. Mimi ni Haps kutoka Hmen, nimewaletea habari njema. Hmen sasa wanatoa shilingi 300,000 kwa kila Biblia nyeusi. Kama una Biblia nyeusi au unamfahamu mtu yoyote aliye na Biblia nyeusi na anataka kuiuza, tunampa mtu huyo kiasi cha shilingi 300,000 kwa kila Biblia nyeusi. Huyu jamaa wakati anaongea hayo akiwa mgahawani, kumbe rafiki yake na Samson alikuwa hapo hapo mgahawani anapata chakula. Baada ya kusikia taarifa hizo, akaamua kwenda moja kwa moja mpaka kwa Samson na akamkuta Samson amelala, lakini akaichukua ile Biblia nyeusi na kuitazama. Akaamua kumwamsha Samson na kumshirikisha huo mchongo aliyosikia kutoka huko mgahawani kwa yule jamaa wa Hmen. Alipofika akaanza kumwelezea Samson kila kitu na kumshauri ili aweze kuiuza na waipate hiyo shilingi 300,000. Huku upande wa pili tunaona hawa jamaa wakiwa wameweka kabisa na kakijiwe kao kwa ajili ya kupokea Biblia nyeusi kutoka kwa watu wanaokuja kuziuza. Tunamwona mwanadada mmoja hapa akiwa anauza Biblia yake na tayari kupokea fedha yake, na akafurahi kweli kweli na kuamua kuondoka. Mara na Samson akawa anapita maeneo haya, na Samson alipokuwa akipita hapa akawa amewaona hawa watu na akaamua kuwafata kwa ajili ya kutaka kuiuza Biblia yake. Jamaa wakamwambia tunanunua Biblia moja kwa shilingi 300,000 tu, na Samson akawa ameshituka 300,000, na akataka kuiuza Biblia yake ili aweze kupata hiyo shilingi 300,000. Lakini alipokuwa akiwapa Biblia ili aweze kupewa hiyo shilingi 300,000, mara kichaa mmoja akapita kwa spidi na kuikwapua Biblia hiyo na kuamua kukimbia nayo. Akawa anashangaa tu na kuanza kumlalamikia huyo kichaa, anavuruga mipango yake. We, kumbe bwana, mipango ya Mungu haiwezi ikaingiliwa. Na Mungu akiona anakupa kitu lakini haujielewi, anaamua pengine hakuepushe kwa njia anayoijua yeye mpaka pale utakapokuwa matured, utakapopevuka akili yako ili uweze kuendana na kusudi la kimungu kama jinsi anavyotamani. Na hii ndiyo maana tunaambiwa katika maandiko ya kwamba mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa ni bwana wa vyote. Maana yake vitu vyako vinakuwa vipo chini ya uangalizi mpaka pale utakapokuwa mkubwa. Na hii andiko linamfaa zaidi sana Samson kwa sababu bado hajakuwa kwenye mambo ya kimungu. Pengine ndiyo maana maisha yake yanaweza kuthaminishwa na shilingi 300,000 tu. Langu jina ni Madoshi James na sina la ziada. Movie yetu imeishia hapa, na kipande cha pili kikitoka nitakuletea. Tafadhali endelea kuungana nami, endelea kukaa nami. Kama bado haujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe ili uweze kupata movie nzuri kama hizi zenye kufundisha kupitia chaneli ya Madoshi James. Bye, na sina la ziada.